Karibu tena katika Ulimwengu wa Movie. Leo nafanya recap ya filamu yenye maudhui ya comedy, drama na love story iliyotoka mwaka 2025 titled Very Small World. Spoilers ahead, watch out and take care. Filamu inaanza tukimwona mwamba mmoja kwa jina la Barnabas akiwa anawahi interview ya kazi kipande cha mjini Lagos. Upande wa pili huku tunamwona mshikaji mmoja akimpigia injinia wake aje amrekebishie gari, hiyo ikiwa ni baada ya gari lake kuzima ghafla barabarani. Huyu mwamba anaitwa Aaron. Akiwa pale tunamwona Barnabas akifika na gari na anampigia honi mchizi ampishe barabarani bila kujua gari lake limeharibika. Barnabas alipiga honi sana, lakini Aaron hakuonesha kujali kabisa. Basi muda ukiwa unazidi kuyoyoma, mwamba anaamua ashuke kwenye gari lake ili akaongee na mshikaji. Anapofika pale anamwambia, "Mister, samahani, unaweza ukatoa gari lako hapa, maanake kuna sehemu muhimu na wahi." Haraka Aaron anamwashia moto. Hivi una akili kweli? Unaniambia nitoe gari, nalitoaje sasa? Au uone kwamba limeharibika? Hemu acha kujizima data mister. Sasa pale walikutana vichaa wawili, tena waliochanganyikiwa kwelikweli. Yaani cheche zilimwagika kama zote. Walijibizana sana, yaani ni mwendo wa kushushiana kashfa nzito nzito tu. Baada ya masaa mengi ya kujibishana pale, mwamba anaenda kutesti mitambo kama gari lake litawaka. Mara pap, chuma ikaitika. Barnabas alilalamika sana kwani aliona kama mchizi alikuwa anazuga kuwa gari lake limeharibika ili ampotezee muda. Naam, lapcha hizo zinavyoisha kila mmoja anaelekea njia yake. Basi baada ya hapo upande wa pili tunamwona Barnabas akifika kwenye interview pale mjini Lagos na anakaribishwa vizuri sana na secretary wa pale. Barnabas akiwa pale waiting room, muda kidogo si akatokea mwamba Aaron. Milima haikutani bwana, lakini hawa vichaa wawili walikutana. Barnabas kumuona tu hivi alipagawa balaa. Naona ushaanza kunifuatilia sasa, au sio? Mister, sina muda mchafu wa kukufuatilia mzee. Kwanza unafanya nini hapa? Tulizana mister, wewe ndio uniambie unafanya nini hapa. Walijibizana sana pale, yani ni kashfa juu ya kashfa mpaka secretary akaingilia kati. Wakuu, kuna nini tena hapa? Kwani huoni kuna mbuzi umemkaribisha humu ndani? Mbuzi? Mimi mbuzi au wewe? Ilikuwa ni majibizano tu. Wakuu, inatosha inatosha, au umesahau kwamba mpo kwenye ofisi ya watu? Mwambie huyu, kwani ndio naona hajielewi. Sawa, inatosha. Bosi amesema yupo tayari kuwaona wote ofisini kwake, naombeni mnifuate. Kipande cha ofisini tunamwona bosi mtu akiangalia CV zao tu, ni mwendo wa kutikisa kichwa tu. Baada ya kuzicheki CV zao, bosi mtu anawaambia, hivi nyie ni ndugu eh? Ah, hapana mkuu, hilo haliwezekani kabisa. Barnabas akiwa anamjibu bosi mtu sasa. Oh, okay, maki hapa naona CV zenu wote zipo vizuri sana. Oh, asante sana mkuu. Na ukweli ni kwamba wote mna vigezo vya hii kazi na hilo linanifurahisha sana, lakini kuna shida kidogo. Kampuni yetu inahitaji mtu mmoja tu. Mkuu, itapendeza zaidi ukinipatia mimi hiyo kazi kwani nina uzoefu zaidi. Wewe upewe kama nani? Hehe, gumzo likaanza tena. Haraka bosi mtu akawatuliza na kusema aliyewahi ofisini ndio atapata kazi. Ni mimi mkuu. We jamaa, si umelikuta pale? Yaani kila mmoja anagombania ile nafasi. Bosi, unaweza hata kumuuliza sekretari wako na atakwambia. Ili kusuluhisha, sekretari anaitwa pale ofisini kwa bosi. Sekretari, eti ni nani kati ya hawa wawili aliwahi hapa ofisini? Ni Mr. Aaron mkuu. He, sekretari, mbona sikuelewi tena? Inakuwaje ni Aaron? Barnabas alishangaa kwelikweli yani, kwani yeye ndio alikuwa ofisini mwanzo. Mwamba alilalama sana, lakini bosi mtu alidai kuwa anamwamini sana sekretari wake na anajua hawezi kumdanganya. Na kwa kuwa kamera hazifanyi kazi, kulikuwa hamna ushahidi wowote. Basi bwana, Aaron akapewa ile kazi. Mr. Aaron, karibu sana katika kampuni yetu. Kusikia vile, yani Barnabas alipigwa na wenge balaa. Yaani anamuona mpinzani wake akipewa kazi tena mbele ya macho yake. Basi kinyonge sana mwamba anajiondokea pale ofisini. Upande wa nje tunamuona Aaron akimkatia maokoto secretary. Hiyo ikiwa ni baada ya kazi nzuri ya kumpendelea. Hii kumbe Aaron alitumia shortcut bana. Kwenye tukio Barnabas anawakuta, nilijua tu secretary, kwa hiyo umenizunguka kisa hela. Secretary mtu haweweseki kabisa kwani anajua bosi wake anamwamini. Barnabas sasa kwa Aaron, we jamaa, siku nyingine tukionana nitakula sahani moja na wewe. Mwamba Aaron naye haweweseki kabisa. Baada ya zile rapture, upande wa pili tunamwona bidada mmoja kwa jina la Caroline akiwa anafanya usafi wa nje pale mjengoni kwa Barnabas. Muda kidogo tunamwona Barnabas akifika nyumbani kwake na kinyonge sana anashuka kwenye gari lake huku sura imemshuka. Caroline alimchangamkia Barnabas lakini mchizi hakujibu hata salamu yake. Yaani mwamba kajaa stress hadi kakikaushia kidemu chake cha mtaa. Caroline aliumia sana baada ya hilo tukio hadi akaona akae kabisa. Upande wa ndani ya mjengo tunamwona mrembo mmoja kwa jina la Vivian ambaye ni dada mtu kwa Barnabas. Akiwa kwenye simu anaongea na mpenzi wake na wanapanga kusherehekea kwa hatua kubwa aliyoifanikisha mpenzi wake. Sio muda kaka mtu naye anatinga ndani kinyonge sana. Dada mtu anamsalimia lakini mwamba anajikokota tu mpaka chumbani bila hata kumjibu. Naam, basi ile baadaye muda wa msosi tunamwona Barnabas akifunguka mazito kwa mama yake. Mama, usiku na mchana nimeweka juhudi nyingi sana katika kuipata hiyo kazi na nimetafuta kwa muda mrefu sana. Pia nimesali na kufunga sana kwa ajili ya hiyo kazi mama.
Lakini juhudi zangu zote zimeharibiwa na jamaa mmoja aliyetumia udanganyifu kuipata hiyo kazi. Barnabas alilalamika sana, lakini kazi ilikuwa ishaenda kwa mwamba Aaron. Mama mtu na dada mtu anaumia sana kusikia Barnabas akitoa machungu kutoka moyoni. Kwa huruma, mama mtu anamtuliza mwanae na kumuomba asikate tamaa kabisa, kwani fungu lake linakuja. Basi siku iliyofuata pale nje ya mjengo tunamwona Caroline akiendelea na mapambano yake ya kufanya usafi. Muda kidogo Barnabas anatoka nje na kuongea naye. Katika maongezi, Barnabas anamwomba radhi kwa kumpita bila kumsalimia siku iliyopita, kwani alikuwa na mawazo sana. Caroline hana nyingi kabisa na anamsamehe Barnabas. Baada ya maongezi, mwamba anatoa pesa nyingi sana na kumpatia Caroline huku akimwambia zile pesa ni kwa ajili ya kodi na matumizi yake. Baada ya kupokea zile pesa, Caroline alishukuru sana, maana ilikuwa ni kibunda kwelikweli. Mwamba Barnabas anampenda sana demu wake wa mtaa na anamtunza kwa hali na mali licha ya utofauti wao wa maisha. Basi siku iliyofuata tunamwona mwamba mmoja akiwa anabisha hodi nyumbani kwa Barnabas. Ile kufungua hivi uso kwa macho, si anamuona Aaron. Mwamba hajakaa sawa, jalo la uso. Ile kauli ya tutakula sahani moja ndio hiyo sasa. Mama mtu na Vivian si ndio kuingilia kati ili zile fujo zisiendelee, mambo yasije yakaribika ghafla. Baada ya hapo kipande cha ndani tunamwona Barnabas akipigwa lecture na mama mtu. Barnabas, kwenye hii familia yetu ni tamaduni kwa mwanamke anayetaka kuolewa kumleta mpenzi wake nyumbani angalau kwa wiki moja ili tumchunguze. Yaani mama mtu anaongea hivyo bila kujua mpenzi wake na Vivian ndio mwamba aliyemkosesha kazi mwanaye. Kwa upande wa Barnabas hataki kuelewa hilo swala kabisa. Mama, vyote hivi unavyoviongelea navijua, lakini siwezi kumruhusu huyo jamaa kumuoa dada yangu. Kwa nini? Huyo kijana amekufanyia nini mpaka umtaki? Mama, amenifanyia kila kitu, na huyo ndio mtu aliyenikosesha kazi kwa kutoa rushwa, ndio maana siwezi nikamruhusu amuoe dada yangu. Kusikia vile mama mtu akawa mpole balaa, na upande wa Vivian ni majuto tu. Muda kidogo mwamba naye anatinga ndani kinyonge sana na kumwomba mwamba Barnabas msamaha. Barnabas hakuichukulia kirahisi kabisa, ni mwendo wa kumkimbiza mshikaji na panga ili aondoke pale nyumbani. Tukio lile lilimuumiza sana Vivian kumuona mpenzi wake akifukuzwa. Basi siku kadhaa mbele tunamwona mama mtu na mwanawe wakijadili kuhusu hali ya Vivian, hiyo ikiwa ni baada ya Vivian kuamua kutokula kabisa na kujifungia ndani hadi kaka yake amruhusu kuolewa na Aaron. Wakiwa pale sebreni wanasikia kishindo cha mtu akianguka chumbani, hivyo wanajua ni Vivian. Basi muda kidogo tunamwona Vivian akiwa hoi pale hospital, hiyo ikiwa ni baada ya jaribio la kunywa sumu ili ajiue. Mama mtu anamlalamikia sana mwanae Barnabas kwa kumkosesha raha dada yake Vivian, kwani kitendo hicho ndio kinapelekea hayo yote kutokea. Sio muda Aaron naye huyo hapa, sema Barnabas anavyomuona tu inakuwa gumzo kwelikweli. Lakini haraka sana mama mtu anaingilia kati na kuutuliza ule msala. Basi baada ya pale wanarudi nyumbani na kujadili njia nzuri ya kuweka mambo sawa kwa Vivian. Katika mazungumzo, kaka mtu anamkubalia mwamba akae pale nyumbani kama tamaduni zinavyohitaji, lakini anampa masharti ya kukaa mbali sana na dada yake mpaka muda wake wa kukaa pale wanapoishi. Basi siku iliyofuata Barnabas anampiga pingu mshikaji kama advertise ili asiende chumbani kwa Vivian. Muda kidogo mama mtu na Vivian anamkuta mchizi akihangaika tu jinsi ya kuifungua ile pingu pale sebleni. Vivian na mama mtu wanalalamika sana kuona hilo tukio, hivyo haraka wanampigia Barnabas ili aje amfungulie. Lakini mwamba anapofika pale anadai kapoteza funguo za pingu. Barnabas hapoi wala haboi, ni mwendo wa kuonesha mapicha picha tu kwa mwamba Aaron. Baada ya hilo tukio, muda kidogo tunamwona Aaron chumbani kwake akiongea na mpelelezi kwenye simu. Nakupigia simu zangu lakini upokei. Kwanza nataka kujua kinachoendelea, sio ukae kimya tu. Ndiyo mkuu, lakini inahitaji muda. Muda gani sasa? Hapa nilipo sina muda kabisa. Hata hivyo nimeshakupa kila kitu kinachohitajika ili jambo hilo likamilike. Unakwama wapi tena? Akiwa katika maongezi anamsikia Vivian akiwa anapandisha ngazi kuja chumbani kwake. Baada ya kumsikia tu haraka sana anaikata ile simu ili kuepusha gumzo. Ili kujua Aaron alikuwa anaongea na nani kwenye simu, tuendelee na story na tutajua mbele. Naam, usiku wa siku hiyo tunamwona Barnabas akisimama kama mlinzi ili kugadi mlango wa Vivian na Aaron. Yote hiyo ili mwamba Aaron asiende chumbani kwa Vivian kumla mzigo. Muda kidogo Vivian na Barnabas wanafungua milango ili waongee na wanashangaa kumuona mwamba kagadi pale. Mwamba hapoi kabisa na haraka anawakazia akimwambia kila mmoja arudi chumbani kwake. Kazini kuna kazi. Yaani mwamba kafanya na kushikilia vitasa kabisa ili wasifungue milango. Basi siku iliyofuata kwa mbali tunamwona Barnabas akiwa na kidemu chake cha mtaa wakipiga mastori. Kwa upande wa pembeni huku Aaron naye mawazo ni mengi sana kichwani, kwani anaona kama kaka mtu anataka kumharibia kwa Vivian. Baada ya tafakari ile, basi mida ya mchana siku hiyo tunamwona Aaron akiongea na rafiki yake Richard ndani ya ndinga. Katika maongezi yao Aaron anamlalamikia sana Barnabas kwani mwamba anamkazia kila kona mpaka mchizi anakosa uhuru. Wakiwa wanaongea, sio muda Vivian anampigia simu Aaron na kumwambia kuwa mama yake na kakake wote hawapo nyumbani. Kusikia vile mwamba Aaron hakupoteza muda kabisa, yaani haraka sana anajiongeza kuwa mrembo anataka pipi. Baada ya maongezi Vivian alifurahi sana kwani anaenda kupata nafasi ya pekee na mpenzi wake. Hii muda kidogo tunamuona mwamba Barnabas akishuka kimabavu. Kumbe mchizi alikuwa anasikiliza maongezi yao yote.
Haha, kuna balaa hapo. Basi muda kidogo tunamwona Vivian na Aaron wakiwa wanakula good time pamoja. Yaani mahaba kama yote. Wakiwa kwenye harakati za moja na mbili, mara pap Barnabas huyu hapa. Kumbe muda wote mwamba alikuwa amejificha kwenye kabati bana. Yaani ni mwendo mapicha picha tu kwa Vivian na Aaron huku akiwakatisha na mahaba yao. Yaani wanachopitia Aaron na Vivian mle ndani ni shida kweli kweli. Basi siku iliyofuata tunamwona mwamba Aaron akiwa amechili na pisi mbili za moto pale kitandani. Muda kidogo Vivian anaingia chumbani kwake na kumkuta mwamba amekamatiwa na pisi tu. Kuona vile, yani sura ilimshuka kinoma. Aaron hana habari kabisa kuwa Vivian yupo mbele yake. Ile kuamka hivi, si ndio anaona pisi wingi ya kushoto na kulia mzee. Haraka sana mwamba anakurupuka. He! Kwa upande wa Vivian kichwani ana maswali mengi ni balaa. Mwamba na wengi kama lote sasa. Nyie mnafanyaje humu? Pisi zinamwangalia tu. Baby, kusema kweli siwajui kabisa na sielewi amefikaje humu chumbani kwangu. Yaani mwamba ni kujielezea tu kwa Vivian. Vivian hakutaka kabisa kusikia kitu kutoka kwa Aaron, hivyo haraka akasepa pale. Upande wa nje mwamba anamwahi Vivian ili kumuelezea, lakini bidada ana hasira kwelikweli. Aaron anajielezea kinoma kwa Vivian akidai hajui kabisa wale wanawake wameingia vipi chumbani kwake. Baby, unajua siwezi kukufanyia hivyo kabisa. Wewe ni mwongo Aaron. Kwa nini umenifanyia hivyo lakini? Baby, siwezi kukufanyia hivyo na unanijua. Nasema ukweli, sijawahi kuwaona hao wanawake katika maisha yangu yote. Sawa, hata nikisema na kuamini Aaron, unawezaje kuniambia wale wanawake wamefikaje chumbani kwako? Baby, sijui, lakini si unamjua kaka yako na mipango yake. Usinidanganye. Bidada ana hasira kwelikweli, lakini anashawishika na yale maneno ya Aaron. Baada ya lile gumzo pale nje, Aaron na Vivian anaenda kuongea na zile pisi mle ndani. Kwa hiyo tukiwaambia aliyetutuma mtatoa mara mbili ya hela aliyotuahidi, si ndio? Ndio, tunaomba mtuambie tu ni nani kawatuma. Mwamba Aaron anajiwahi kinoma kuokoa ndoa yake. Ni Barnabas. Kusikia vile, Vivian alitoka na macho balaa. Aaron sasa, baby, si umesikia lakini nilikwambia siwajui. Sawa, lakini bado ni vigumu kuwaamini. Kwa nini tena baby? Mimi najuaje kama mlikubaliana ili mnidanganye? Baby, kwa hiyo niamini? Sio hicho Aaron, kumbuka unamwongelea kaka yangu eh. Siwezi nikaamini kizembe tu anachosema hao wadada. Nataka ushahidi. Ile pisi sasa. Haya, changamkeni, leteni pesa zetu haraka sana. Tunapokea cash au muamara. Basi kinyonge sana Aaron anawatumia pesa zao. Muda kidogo tunamwona Barnabas akitoka nje na zile pisi. Yaani ni mwendo wa kuzisifia tu kwa kazi nzuri. Yaani hapo hajui kabisa kuwa amegeukwa. Nasemaje? Hapo mmemaliza. Haya, shikeni hela zenu. Barnabas anafurahi kinoma kuona mpango wake umetiki. Upande wa juu, kumbe Vivian na Aaron walikuwa na mchola tu. Ni mwendo wa kuliangalia tukio zima. Mwamba kugeuka hivi, si ndio anawaona? Hey, mate magumu kwelikweli kuyameza. Akiangalia ile sura ya dada yake ndio anapoteana kabisa. Basi siku iliyofuata pale kipande cha ndani, mama mtu anampiga lecture mwanae Barnabas. Barnabas, yaani kama ukitumia hii nguvu unayotumia kuharibu mahusiano ya dada yako kwenye mahusiano yako, kwa sasa ungekuwa ushaoa na una watoto wawili au watatu. Kwanza kwa nini usijifunze kusamehe na kusahau? Eh? Hem, jiangalie mwanangu, unakosa hata amani. Wakiwa katika maongezi, Aaron na Vivian wanatokea pale sebleni. Basi kinyonge sana mwamba Barnabas anaenda kuwaomba msamaha kwa mapichapicha yaliyowafanyia. Hiyo ni baada ya lecture kali kutoka kwa mama mtu. Aaron na Vivian hawana nyingi kabisa na wanakubali kumsamehe mwamba Barnabas. Basi baada ya momenti hiyo ile, baadaye tunamwona Aaron akiwa anatoka matembezi na Vivian. Kabla hajafika mbali, mapolisi hawa hapo wanatokea na kumshuku kuwa anajihusisha na madawa ya kulevya, wakidai ikiwa ni taarifa waliyopata kutoka kwa wapelelezi wao. Mwamba alibisha sana kuwa hajihusishi na hiyo biashara, lakini wazee wa kazi walikuwa hawamuelewi kabisa. Basi chap chap wakasachi lile gari, mara pap kipakti cha unga kikaonekana. Yaani gumzo lilikuwa gumzo pale. Ni mwendo wa kumkokota tu mpaka kituoni. Vivian huku ni kulia tu, baby baby, anaenda huyo. Basi baada ya uchunguzi tunamwona mwamba akiwa amesharudi nyumbani, ikiashiria kuwa ameachiwa huru. Aaron akiwa katika maongezi na mama mtu pamoja na Vivian, tunamwona Barnabas akitokea pale na shangwe kama zote za kumwona mwamba Aaron karudi nyumbani, lakini kiuhalisia alikuwa hajafurahi kabisa. Barnabas anapofika pale, mama mtu na Vivian wanawaacha wale wawili waongee. Basi wanapobaki wawili hao, Aaron anampepesa mchizi. Barnabas, najua ni wewe na najua wewe ndio umewatuma wale wauni wajifanye kama mapolisi ili wanikamate. Yote hiyo ili wakanifungie sehemu na kuninyanyasa, ukiwa na lengo kuwa niachane na dada yako, si ndio? Labda ngoje nikwambie kitu. Hakuna kitu chochote kitakachonitenganisha na dada yako katika haya maisha, na nitahakikisha namuoa alafu namjaza mimba na nitahakikisha ananizalia mapacha. Hey, tena watoto watatu kabisa. Yaani mwamba Barnabas kusikia vile alipoteana kinoma. Haha, unajua ulinishawishi sana kuwa umebadilika, lakini nimegundua kuwa ulikuwa unatuchezea kamchezo tu, na ninakwambia nitamjaza mimba. Ngoja utakuja ulione tumbo lake.
Ni kujaza tu. Yaani Barnabas akisikia zile kujaza, yani anapoteana kwelikweli. Yaani Barnabas hakutegemea kabisa kuwa Aaron ataugundua ule mchezo wake. Basi siku iliyofuata ile asubuhi tunamwona Barnabas akivizia kummwagia maji Aaron kabla hajaenda kazini. Kwenye moja na mbili si akatoka maza mtu bwana, ile kushuka kwenye ngazi tu, kula chuma hicho. Barnabas alishtuka huyo, afu kwa upande wa nyuma sasa ndio mwamba mwenyewe Aaron anatokea. Aaron akamwangalia na kutabasamu tu, alafu huyo akaelekea kwenye gari lake. Barnabas ni kuomba msamaha tu kwa mama mtu. Najua huu mpango wako ulikuwa umemlenga Aaron. Najua. Je, kama hii ingekuwa tindikali ningepona kweli Barnabas? Ni balaa kweli kweli. Basi kinyonge sana mama mtu anarudi ndani kubadili nguo. Naam, baada ya kazi siku hiyo tunamwona Aaron akiwa kwenye gari lake na majuto kama yote. Mwamba analalamika mno kuwa imekuwa ngumu sana kumpata mdogo wake aliyepotea hata baada ya kujaribu kumtafuta kwa muda mrefu sana. Baada ya muda kidogo tunamwona Aaron akiongea na mpelelezi aliyekuwa anamtafuta mdogo wake Caroline. Mpelelezi yule anamtajia location kamili aliyomuona mdogo wake akiishi. Mwamba hakupoteza muda kabisa na haraka anawahi kwenye ile location ili akamtafute mdogo wake. Anapofika ile location anamuulizia kwa watu, na kwa bahati nzuri anapelekwa hadi kwenye makazi yake. Muda kidogo tunamwona Caroline akiwa anatoka dukani. Ile unavyoonana tu, yani ni shangwe kama zote baada ya kaka mtu na mdogo mtu kuonana. Yani ni hugs nzito nzito tu kati ya wawili hao wakiwa wamefurahi kukutana tena baada ya muda mrefu sana. Baada ya hapo tunaona wawili hao wakiwa ndani ya ndinga. Wakiwa pale, Caroline anaomba kumpeleka kaka yake kwa mtu aliyekuwa anamsaidia sana kipindi cha nyuma wakati ana magumu. Naam, bila shaka kaka mtu anamkubalia. Na wanapofika ile location, Aaron anashangaa sana kwani alipopelekwa ni nyumbani kwa Barnabas. Aaron haamini amini yani hivyo anamuuliza, "Una uhakika ni hapa kweli?" Caroline anamhakikishia, "Ndiyo ni hapa na anaishi hapa hapa." I say, kama ni hapa mbona napafahamu vizuri sana. Muda kidogo Barnabas anatoka nje na Caroline anamwambia kaka yake, ndio huyu aliyekuwa ananisaidia. Baada ya kujua, mwamba anashangaa sana. Barnabas sasa, Caroline, unafanya nini na huyu jamaa? Au ameanza kukudanganya danganya eh? Aaron, nakuonya bro, usivuke mipaka kwa Caroline, nitakuvuruga nakwambia. Yaani ilikuwa ni gumzo kweli kweli. Kwa upande wa nyuma, Vivian naye anatoka nje. Ehe, mpenzi wako anafukuzia wanawake tu ndio maana hapatikani, hem muone. Barnabas ni mwendo wa kumchoma Aaron tu. Jamani, huyu ni kaka yangu. Kusikia vile sura zinawatoka kinoma huku wakichanganyikiwa. Ili kuwarudisha kwenye mstari, Caroline akawaelezea jinsi walivyotenganishwa wakati wa vita na kupelekea kupotezana kwa muda mrefu sana. Yaani Barnabas alikuwa mpole kinoma baada ya kusikia vile. Naam, basi mwamba Aaron anamshukuru sana Barnabas kwa kumtunza mdogo wake kwa muda mrefu sana. Moment hii inatengeneza connection kubwa sana kati ya Aaron na Barnabas kwa kuwa mwamba Barnabas anakubali kumsamehe kisa mdogo wake Caroline. Baada ya lapcha zile tunaona kila mmoja akimshikilia wa kwake, na Barnabas tunaona akikamatia tawi Selakalo kuhalalisha kuwa ni mali yake. Chap kidogo mwamba Aaron anamkatisha. Barnabas, Barnabas, mdogo wangu huyo eh? Mwamba ni kucheka tu. Basi hapo ndio mwisho wa filamu hii kali kabisa. Shouts out for the support. Asante kwa kutazama story hii, na kama umeipenda usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia kama ni mpya kwenye industry usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kile ninapopandisha video mpya.
Hala, over and out mafamili.